Karibu mtazamaji wa Mbeya Online TV, kama ambavyo tuliweza kufahamisha, bado tuko katika viwanja hivi vya Tandale vilivyopo maeneo ya Tukuyu. Tulia Trust ambaye pia ameandaa utamaduni, namna gani tunaweza tukauenzi utamaduni wetu. Na banda hili ambalo tumetembelea Mbeya Online TV, tumekutana na bidada hapa, ataweza kujitambulisha yeye anaitwa nani na anahusikaje hasa katika viwanja hivi na banda lao hili linahusika na vitu gani. Karibu uweze kujitambulisha, mtazamaji aweze kufahamu nazungumza na nani.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Agustina Makoe, ni afisa uhusiano wa Bodi ya Utalii Tanzania. Bodi ya Utalii Tanzania ina dhamana kubwa ya kutangaza vivutio vya Tanzania nje na ndani ya Tanzania. Kwa mwaka huu 2017 tuna kampeni kubwa ya kuhamasisha Watanzania kuweza kuvijua na kuvitembelea vivutio vya utalii vya Tanzania. Tuna kauli mbiu inayosema utalii wa Tanzania unaanza na Mtanzania mwenyewe. Hivyo Bodi ya Utalii, mbali na kutangaza vivutio vya utalii, Bodi ya Utalii ni msimamizi wa mradi wa utalii wa kiutamaduni. Utalii wa kiutamaduni ni nini? Utalii wa kiutamaduni ni ule mtu wa kabila nyingine anakwenda kwenye kabila nyingine kujifunza mila na desturi za kabila hiyo pamoja na kuvitembelea vivutio vya utalii vilivyopo katika eneo hilo. Bodi ya Utalii Tanzania katika maonyesho haya ya Tulia Traditional Dancing Festival tumekuja kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania wengine waliokuwa hapa Tukuyu kuweza kujua kama kuna makabila mengine. Kupitia ngoma zinazochezwa hapa watajua kuna makabila mengine yana utamaduni tofauti na wao. Hivyo tunawahamasisha kwenda kwenye makabila hayo na kwenda kujifunza mila na desturi za utamaduni wa makabila mbalimbali ya Tanzania. Katika mkoa wa Mbeya kuna vivutio vingi, lakini wilaya ya Rungwe peke yake kuna vivutio takriban 6. Kimojawapo ni Kijungu. Kijungu ni kivutio cha kipekee. Kivutio, kwa nini nasema kivutio cha kipekee? Kwa sababu maji yanapanda mlima takriban kilomita 1. Hivyo ni kitu sio cha kawaida. Kawaida tunaona maji yanashuka, sio yanapanda mlima. Mbali na Kijungu kuna maji ya moto, kuna daraja la Mungu, kuna mlima Rungwe. Hapa tulipo ukitoka nje kidogo unaona mlima Rungwe ambapo kuna wanyama mbalimbali kama swala, kuna chui, kuna kreta kwenye mlima ule. Ndani ya kreta kuna samaki mbalimbali. Vile vile ndani ya mlima Rungwe kuna wanyama wengine kama mbega na aina nyingine nyingi tu za nyani.
Labda uweze kutufahamisha sasa mapokeo ya watu hasa katika banda lenu yako vipi, watu wanauelewa na kuhusiana na swala zima la utalii?
Mapokeo katika maonyesho haya ya Tulia Dancing Festival katika banda letu la Bodi ya Utalii umekuwa mkubwa sana na umetuonyesha jinsi gani watu walikuwa hawajui kama kuna vivutio vya utalii Tanzania. Hivyo wanajaribu kuwa na maswali mengi na wanataka kuonyesha, wanataka kujua zaidi kuhusiana na utalii wa Tanzania. Mbali na hivyo, wakazi wa hapa hapa Rungwe hawajui vivutio vyao vilivyopo hapa Rungwe, hivyo hawajapata fursa za kwenda kutembelea. Hivyo tunahamasisha viongozi mbalimbali wa wilaya ya Rungwe na taasisi nyingine tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kutoa elimu hiyo na wakazi wa hapa waweze kwenda kutembelea vivutio vilivyopo karibu yao. Kwa watazamaji wa Mbeya Online TV, napenda kutoa wito kwa wakazi wa Mbeya na Watanzania wote kwa jumla, tujenge utamaduni wa kupenda kutembelea vivutio vya utalii, tukianza na vile vilivyokuwa karibu na sisi, na pia tuongeze, tuende mbali zaidi, twende tukatembelee vivutio vingine vilivyokuwa nje ya maeneo yetu, kwani utalii wa Mtanzania unaanza na Mtanzania mwenyewe. Kwa upande wa gharama, Kwa Mtanzania amepewa upendeleo wa aina yake ukilinganisha na wenzetu wa kutoka nchi nyingine mbalimbali. Kwa Mtanzania vivutio vyote vya utalii wanalipa, kwa watu wazima wanalipa 5,000 na kwa watoto wanalipa, watoto na wanafunzi wanalipa 2,000 tu. Na ili kupunguza gharama kuwa kubwa, ni vizuri wakajiunga kwenye vikundi ili kupunguza gharama za usafiri. Mnapokuwa wengi, gharama ya usafiri inakuwa ndogo.
Ugonie babu.
Ndawoneda.
Utwa mbombo.
Mwana gumatano
Babu, umenye ifivutio filifyomo Mumbeje?
Mumbeje muno? Mfemenye.
Tukulonde ingamu yake.
Mumbeje muno matoki yalimo.
Ifivutio vya utalii buno bikwenda abandu kutalii.
Mumbeje. Kuna Kijungu. Halafu kuna Kaporogwe. Halafu Mlima Rungwe wenyewe. Halafu kuna nyani ambaye sasa hivi kwa kweli sehemu nyingi hapatikani, lakini Rungwe hapa yupo. Baadhi ya watu wanamla huyo nyani huyo.
Babu kuna maeneo ameweza kuyazungumza na inaonekana kabisa babu anauelewa na baadhi ya vivutio vilivyopo hapa mkoani kwetu Mbeya. Labda babu, una kitu gani cha kuambia vijana? Ushauri wako kwa vijana?
Nashukuru sana. Ushauri wangu kwa vijana ambao tunawazaa, wawe na tabia ya kuto kuharibu mazingira, kwa sababu wakiharibu mazingira, kwa mfano misitu, wanyama wote watafanya nini? Wataondoka. Alafu pili, hiyo fedha wanayoipata wasipende kuichezea kwenye anasa tu, wajaribu kwenda kuangalia angalau kuangalia wanyama. Kwa mfano kule Kitulo kule kuna wanyama ambao wanavutia kule, ambao wametoka wengine ndege kama Australia wanatoka kule, wapo pale. Kwa hiyo ni vema kuwarithisha hata watoto wao ili waweze kufahamu kwamba Rungwe haifi, inaendelea tu.
Tumeona babu jinsi alivyoelezea kwa lugha ya Kiswahili, amejitahidi, amesema ngoja niongee Kiswahili kwa sababu pia na mimi ni Mtanzania, ili pia ujumbe uweze kuwafikia kiurahisi wa Tanzania ambao wanatazama Mbeya Online TV. Kufikia hapo ninakuwa sina la ziada zaidi na kutakia utazamaji mzuri wa kile ambacho tutakuwa tunakurushia hapa hapa kupitia Mbeya Online TV.